Hatutaki usagaji,
Wanalia wana nini?
hatutaki na ushoga.
Wanalia.
Kundi la wanawake kutoka mjini Mombasa limejitokeza na kukashifu vikali uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusiana na swala la mapenzi ya jinsia moja. Takriban siku 3 sasa baada ya mahakama hiyo kutoa uamuzi rasmi kuruhusu mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, amri hiyo imezua hisia mseto, kwani baadhi ya wananchi imeonekana ikiwakera huku wengine wakiunga mkono. Wakiongozwa na Farida Sharif Seif kutoka shirika la Coast Movement, wamekashifu vikali na kusema kwamba swala hilo ni kinyume na maadili ya kidini na halipaswi kuhalalishwa kamwe.
Ni machungu yale. Nataka kusema dini yetu kama ilivyosemekana kuwa imetukataza. Na kwa nini yaliteremshwa Adam na Hawa? Kuna sababu ya Hawa, Adam na Hawa kuleta vizazi. Leo wanataka kata vizazi.
Tumekataa hayo maneno mulotuletea. Hatujafurahikia kabisa. Sisi, mimi ni mwanamke, nataka nipate mwanamume tupeleke maisha mbele. Sio mimi mwanamke nipate mwanamke mwenzangu anipeleke wapi? Sisi tumekataa hayo maneno kabisa.
Ni kwamba Mwenyezi Mungu hataki neno kama hilo. Kuwa haikuwa wanyama ambao ni mahayawani, hawana akili, na huwezi kumwona mnyama mke yualala na mke mwenzake, mume alala na mume mwenzake, na wale ni wanyama hawana akili. Vipi sisi binadamu ambao tuna akili na Mwenyezi Mungu ametupatia fahamu njema tufanye mambo hayo? Mnashika Biblia mkiapisha watu, mkiomba Mungu. Huyo Mungu mnayemuomba ni Mungu wa aina gani? Ambaye leo mwamletea mambo ambao hayako katika dini wala hayako katika jamii.
Thing is against our religious norms. It is against our culture as Africans. It is against the societal norms.
Hatukubali.
Vile vile wanawake hao wamesema kwamba endapo uamuzi huo hautasitishwa haraka iwezekanavyo, basi huenda ukaathiri kizazi kijacho, huku wakiwaomba wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao.
Twawaomba nyinyi kina mama, nyinyi ni wazazi. Umezaa mtoto wa kiume awe mwanamume, hukuzaa mtoto wa kiume awe mwanamke. Mtoto wa kike umemzaa awe mwanamke, aolewe, apate familia yake, azae watoto wake, awe na jamii yake. Leo vipi mama wewe unashangilia mtoto wako awe msagaji? Mama unashangilia mtoto wako awe shoga?
So kuleta kitu kama hichi cha homosexuality tayari inazorotesha ukuaji wa jamii kwa njia ya halali ilivyopitishwa na Mungu, kwa sababu procreation was a command from God.
Aidha, wamemrai Rais William Ruto na viongozi wote wa serikalini na kidini kujitokeza waziwazi na kuzungumza swala hilo, wakisema kwamba serikali ina mambo mengi muhimu ya kuzungumzia na sio swala la mapenzi ya jinsia moja.
Ruto ni mtu wa dini na anaelewa dini ilivyo. Mmenisikiza? Nataka ajue kuwa sisi wananchi wake tulimfuata kwa sababu ya dini na haki. Na constitution yetu ya Kenya imesema heshimu dini. Na kuheshimu dini ni kuheshimu wananchi. Na mwananchi ukimheshimu unapata heshima. Leo asitumiwe na wazungu kuja kuleta ushetani wao na ujahili wao kwetu.
Hatuwezi kama ni hivyo, hayo maskuli na manini yote tutakaa chini tusemezane. Hakuna mtoto ataenda skuli kama mtatuletea hayo maneno. Tuko na uchungu na tumesema hatutaki.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Kaka Isa.
Hatutaki usagaji na ushoga.